Lucas Vazquez. Nafikiri wali ni kama wameishia, yani sidhani kama wamefika top, ila ni kama waliishia katikati. Walikuwa na talent lakini sijaona kama,
Vasquez nadhani amefika tu kwa sababu ukiangalia mafanikio aliyoyapata kwenye klabu hiyo hiyo,
I don't think so, Jeff. Kwa sababu Jeff, unajua, I know katika mafanikio mimi sikatai, lakini tujaribu kuangalia potentials. Lucas Vazquez alikuja, namalizia Jeff na kuachia.
unajua,
Alianza kama winga wa kulia nafikiri kama sio wa kushoto, si ndio?
yeah. Yes.
Lakini baadaye alishindwa kubeat wale ambao walikuwa wanacheza ile mazingira.
Lakini bado yuko kwenye timu.
Mwisho wa siku akaenda kucheza kama right back, na right back yenyewe na kucheza zi right back anakutana pia na kizingiti cha Dan Carvajal. Huoni hilo ni tatizo?
Okay. Na mimi wakati nataka kukatisha pale, nilitaka kusema kwamba wewe tabu yako ni moja, kwamba Vasquez wakati anaibuka alikuwa anatajwa kuwa talented forward, tofauti na sasa hivi ambapo amekuwa ni utility player, yani amekuwa ni mchezaji bwana, leo hatuna beki wa kushoto, Vasquez
Yeah. Yeah, mimi nilikuwa namuona na
Lazima.
yupo. Leo hatuna mtu kwenye kulia huku, cheza
Winga moja utazima.
Au tunaelekea kupiga penalti, ingia.
super sub, which is naelewa hoja yako, lakini tukiangalia career aliyokuwa nayo, sawa, career aliyokuwa nayo kama mchezaji ambaye ameanzia pale na ameishia kuwa senior player ambaye amecheza zaidi ya mechi 200 na amefanikiwa, amekuwa ana Vasquez nadhani ana Champions League ngapi naye? 5, sio?
Yeah, anazo since 2000 na
Yes. Ni mafanikio makubwa ameyafikia.
2014.
alikuwa 2014, 2014 sikumbuki kama alikuwepo.
Yani nasema
Lakini amechukua UEFA zote mfululizo zile tatu.
zile tatu.
Kaja akachukua nyingine 2022 na hii ya juzi ana tano, si ndio?
Yes.
Lakini maana yangu inawezekana achievement ya makombe anayo, lakini as yani kama mchezaji bado sijaridhika na
Ndo kitu ambacho mimi nakizungumzaga.
Haujaridhika kwa sababu bado una kumbukumbu ya na mimi nakuelewa, sisi watu wa Manchester tunamheshimu sana Sir Alex Ferguson, lakini kuna muda Sir Alex Ferguson tunamlaumu kwa kuharibu baadhi ya wachezaji. Sir Alex Ferguson alimharibu Danny Welbeck. Danny Welbeck wakati anaibuka alikuwa ni top striker. Lakini Ferguson kuna mechi alikuwa anamchezesha mpaka midfield. Kuna mechi na Madrid, Danny Welbeck alimkaba Ronaldo kama defensive minded midfielder.
Amepewa jukumu kabisa, ishi naye huyu.
Na huyu ni mtu ambaye alikuwa top striker.
Na Jeff, jiandae, ni mashabiki wa United. Kati ya Garnacho na Amad Diallo utacheza as a wing back.
Amadi anaweza kucheza wingback vile.
Do you think kwamba akicheza tuseme let's say wing back for 2 seasons
Garnacho sidhani. Si umeona mechi moja tu vitu alivyofanya?
ni sawa, lakini sidhani kama atakuwa analiona goli kama, yani atakuwa anafanya zile progressive runs kama za juzi.
Atakuwa na
Lazima atakuwa anacheza nyuma kidogo ya wachezaji zaidi ya wawili ambao wanacheza eneo la ushambuliaji.
unajua atakuwa anazifanya kwa sababu gani? Kwanza kuna nafasi kubwa ya kukimbia mbele yake, na hicho ndio kitu ambacho Amadi anapenda.
Yeah, kabisa.
Lakini pili, of course hii ni assumption ambayo inaweza isitokee hivyo, lakini Ruben Amorim ameletwa Man United kuirudisha katika ubora wake. Na kama Man United ikiwa irudi katika ubora wake, inamaanisha kwamba timu ile fear factor itarudi. Na timu zitaanza kuwa zinacheza kwa kuhofia kwamba bwana hawa jamaa sasa wanakuja, tuwasubiri huku, which is an advantage kwa aina ya mchezo ambao mtu kama Amad.
Okay.
Na unajua kitu kikubwa, unakumbuka, unajua saikolojia kwenye michezo ama football ni kila kitu.
Sure.
Ambacho Amad alikuwa anahitaji ni kuaminiwa. Ten Hag alikuwa hampi hiyo imani.
Na nafikiri Jeff tulishazungumza hilo na naona ameaminiwa.
Yeah.
Na mchezo wa kwanza tu kocha anaamua kumwamini, obvious ni kwamba anaona okay, huyu jamaa ana talent nzuri. Nirudishe wachezaji wangu, utaona ni vigumu unapopaswa kucheza bila mabeki wanne wakati, viungo wawili wakati, mchezaji bora duniani Rodri yuko nje, mawinga watatu nje, nirudishie wachezaji wangu, utaiona Man City. Sawa eh? Alafu anasema pia bado ninaamini tutamaliza msimu vizuri. Unajua Man City bana, maneno ya Guardiola, of course City hawaongozi ligi, lakini akiongea ni kama ni kweli anakuingia, unasema ah, Arsenal si ndio hao walikuwa wanaongozaga ligi alafu kombe likaenda kwa City. Lakini mwisho wa siku amezungumza kwamba kuna baadhi ya wachezaji, yani zaidi ya wachezaji watano muhimu hawapo kwenye kikosi cha kwanza. Tena mchezaji muhimu kabisa, mchezaji bora wa dunia Rodri hayupo. Nirudishie wachezaji wangu, utaiona Man City halisi. Pep Guardiola anasema hivyo.
Fimbo zitarudi.
Anavyosema hivi ni kwamba hajawahi kufikiri kwamba wachezaji wataumia.
Sidhani kama hajawahi kufikiri kwamba wachezaji wataumia, bila hakutegemea kama ingekuwa ni kwenye kundi kubwa kiasi hiki ambacho wanakipitia kwa sasa. Yaani sasa hivi ukiangalia ni wachezaji wengi ambao ni tegemezi kwenye kikosi chake cha kwanza, wengi ndo hawapo kwenye timu. Watu ambao wamechangia matokeo makubwa ya Man City ndo hao ambao wanakosekana. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa anapitia hiyo changamoto ambayo walikuwa wanapitia watu wengine kipindi ambacho yeye anaenjoy maisha.
Akiumia leo Rodri, kuna mtu anaweza akakava hizi wiki mbili tatu, Rodri akarejea na watu wakaendelea kwenye timu. Kwa hiyo sasa hivi anapitia kipindi kigumu sana Pep. Kwa hiyo hii inampelekea mpaka kuwaza vitu vingine ambavyo naamini vinamuumiza kichwa. Namna gani tena kutengeneza setup nyingine ya watu ambao anao sasa hivi kwenye timu ambao walikuwa kama backup, sasa hivi sio backup tena, ndo watu unatakiwa kwenda nao mpaka unaumaliza msimu, kwa sababu usitegemee kumuona Rodri msimu huu, ni msimu unaofuata. Hawa kina KDB ndo hao wamerudi, bado kuipata hiyo form inakuwa ni safari ndefu vile vile. Kwa hiyo naona kabisa kuna kitu tayari kimeshaanza kumtafuna Pep kwenye akili yake kwamba hawezi tena kupata yale matokeo aliyokuwa ameyazoea kwa kipindi hiki ambacho anakosa nyota wake kwenye timu. Kwa hiyo anaamua kutengeneza njia nyingine yoyote ambayo itaweza kumfanya aendelee kumaintain kile ambacho amekuwa anakifanya kila siku na
Hivi unajua Evans, kwenye mechi ya Tottenham na ya City na Tottenham, Tottenham ndio ilikuwa inakosa wachezaji wengi key wa kikosi cha kwanza kuliko Man City.
Yani
Kwa sababu Tottenham walikuwa wanamkosa Richarlison, wanamkosa Bentancur, wanamkosa Romero, wanamkosa Van de Ven.
Cuti Romero.
Sawa? Hao ni four key players.
Yeah, sure.
Tukienda kwa City, wakati tunazungumzia kuwakosa four central defenders, Nathan Ake alikuwa benchi. Sawa?
Na aliingia baadaye pia.
Kevin De Bruyne alikuwa benchi.
Akaingia.
aliingia.
Jack Grealish alikuwa benchi.
Akaingia.
Sawa? Senior keeper Stefan Ortega alikuwepo benchi. Sawa?
Of course.
Matheus Nunes, mchezaji ambaye amesajiliwa msimu huu, alikuwepo benchi.
Yeah.
Sawa? James McAtee anaweza akawa ni bwana mdogo, lakini ana miaka 22.
Na lazima pia wawepo wachezaji wadogo pia kama wako naye alikuwepo pia.
Sawa, lakini James McAtee ana misimu, ana mechi zaidi ya 70 za Sheffield United, ambayo mojawapo ni msimu mzima kwenye English Premier League. Kwa hivyo hii hoja ya Pep Guardiola ya kutuambia kwamba kuna watu wanawakosa, mimi sikubaliani nayo. Unajua kuna wakati lazima ukubali tu kwamba katika football au katika michezo, wewe timu yako haiwezi kuwa inacheza vizuri kila siku. Sawa, kuna muda utaingia matatizoni na utalazimika kupata solutions. Moja kati ya changamoto ambazo zinaikuta City ni changamoto ambazo inaizikuta timu kubwa nyingi, kwamba wewe huwezi uka maintain consistency ya kufanya vizuri kila siku.
Yeah, sure.
Wale wachezaji nao
Sio marobot.
kuna muda wanachoka. Lakini huyu huyu Pep Guardiola mwenyewe, Evans, wakati akiwa Barcelona aliwahi kusema kwamba wakati anaondoka Barcelona, justification yake ya kuondoka ilikuwa ni moja. Anasema kwamba wewe ukikaa na wachezaji zaidi ya misimu miwili, ule ujumbe ambao wewe unawaambia kila siku, at some point unageuka unakuwa kelele.
Unawachosha.
Sawa? Sasa akiniambia Pep kwamba bwana, kwa sasa hivi tumeshinda muda mrefu, wachezaji wana mental fatigue, naweza nikaelewa, naweza nikakubaliana na yeye. Lakini habari za kutuambia kwamba unakosa four central defenders, Ake alikuwa anafanya nini benchi? Sawa, na kwa mfano kama Ake angepangwa kwenye game, that means kwamba angechukua nafasi ya either John Stones, Gvardiol au Akanji.
Josko Gvardiol.
Sawa. Hao hizo ni options bado anazo. Lakini pia
Na juzi ndo alitoka Gvardiol akaingia Ake.
Ndio maana nakwambiaje, kwa namna ambavyo setup ya timu yake ilikuwa kabla ya kuwakosa hawa watu, ndio ilikuwa inampa hayo matokeo ambayo alikuwa anayapata.
Okay.
Setup yote ya City imevurugika baada ya kukosa hawa watu wake ambao ndio walikuwa key players.
na unajua pia ukiangalia kwa mfano mechi ya Spurs ile, goli la sijui ni la nne lile walifungwa,
La nne.
Goli la nne
ambalo kuna mtu alikimbizwa na Timo Werner kule.
Yes, ilipigwa pasi na Jack Grealish afu
mtu akaipisha yani.
Sawa.
Akanji akaivuta akapisha kwa nyuma hivi. Afu Timo Werner akauchukua mpira.
Rudi kwenye mechi na nani wanaitwa Sporting, alichofanywa Kovacic. Unakumbuka alifanywa nini Kovacic? Alikimbizwa umbali karibu kutoka katikati ya uwanja mpaka kwenye 18, mtu akatoa pasi. Kovacic avuti jezi, achezi rafu. Kwa hiyo sometimes hao wachezaji wametumika vya kutosha. Unafika muda mtu unaona, sasa mimi nimeshashinda titles nne hizi. Juzi hapa tumechukua treble. Mimi sina yani I have nothing to prove tena. Unajua, na unajua
Na Rodri mwenyewe kila siku anaizungumzia Madrid.
ugumu wa kuendelea kubaki on top. Kwa mfano Richi, wewe kwenye kazi yako ya utangazaji, utakapofika siku umefanya kazi kwa miaka 10, kuna nyakati unaamka asubuhi kwamba bwana mimi hii kazi yani it gets boring yani kichwani kwako, na unatumia effort kubwa mno kujipush kwenda kufanya kile ambacho unakifanya kila siku.
Fatigue hapa.
Ni kitu hicho hicho kwenye football. Na ndio maana Kuna wakati rais wa zamani wa Juventus, mtu mmoja alikuwa anaitwa Luciano Moggi, alifungiwa maisha kwa sababu ya mambo ya Calciopoli.
Yeah, sure.
Aliwahi kusema kwamba moja kati ya vitu hatari ni kuiruhusu timu kuzeeka pamoja. Kwa hiyo wewe kama kiongozi kwenye timu, dilema ulionayo ni kwamba kila baada ya misimu miwili au ikiwezekana kila msimu, wewe ile timu lazima uifanyie updates. Sasa sometimes updates hazifanyi kazi. Kwa mfano Jeremy Doku kutoka amesajiliwa hajawahi kumovertake mtu kama Jack Grealish kwenye timu, akawa yeye ndio mtu wa kuibeba timu.
Yeah.
Mwangalie huyu Savinho toka amesajiliwa ana kipaji lakini impact yake haijaanza kuonekana bado.
Msimu huu hajafunga bao lolote.
KDB msimu huu anaanza kuonyesha ishara za umri kuanza kucatch up na yeye. Tumwangalie Jack Grealish. Top performance ya Jack Grealish kama mchezaji wa Man City mara ya mwisho ni lini? Sawa. Tumwangalie Phil Foden, mchezaji bora wa Man City ambaye
Msimu huu hajaanza vizuri, ana assist moja tu kwenye ligi, hajafunga bao.
na anacheza.
Na anacheza.
Sawa. Those are the things watu wanatakiwa wazungumze, sio kuzungumzia watu ambao hawapo.
Yeah.
Na kwa bahati mbaya Pep Guardiola hawezi kuanza kumpopoa nani Phil Foden kwenye vyombo vya habari.
Jeff, unaungana na huyu anaitwa Good Luck, wanasema anawakosea sana wachezaji ambao anawatumia kwa sasa hivi.
Yes.
Anaweka tabaka kubwa kwa wachezaji pia hawa anawategemea wanaweza wakarudi na bado wakazidi kupokea vipigo.
Ni kweli na mimi ndo maana hata mtu angetuambia habari ya Rodri, mimi sikubaliani nayo kwa sababu wewe ukiangalia, yani wewe Rodri ndio,
Ina maana usipokuwa na Rodri ndio huwezi kushinda.
Yaani kuna vitu ambavyo haviwezi kuepukika, Rich.
yani Rodri ni beki kwenye Man City pale. Tuna
Angalia michezo ambayo City wamecheza na Rodri na michezo ambayo City wamecheza bila Rodri.
Yaani hiyo Evans mimi nakuelewa, lazima kila timu ina key player, lakini assume huyo key player wako ameumia, ni kwamba timu haiwezi kafanikiwa bila mchezaji muhimu.
Ndio hicho ambacho kinatokea sasa hivi kwa Pep, anatakiwa kubadilisha system yote ya Man City kwa sababu kuna watu ndo walikuwa ndio system ya uchezaji wa City hawapo.
Kwa mfano
Okay, tuondoke.
Unafanyeje?
ukiangalia, nilikuwa natafuta takwimu ya big chances missed. Sawa. Haaland amekosa magoli 12 msimu huu. Sasa hii big chances missed, Rodri angesaidiaje kwa mfano?
Ndio maana nakwambia, unaona kwenye kauli ambayo ameizungumza Jeff hapa kidogo tu Rich, kidogo tu.
Jamani, tuna lingine la kujadili dakika 6 zijazo.
Kauli ameizungumza Jeff hapa, Kovacic anakokotwa tu. Ingekuwa Rodri ni mtu ambaye anacheza technical foul mara kibao.
Of course sio kila muda utacheza technical foul kwa sababu
Kuna mazingira yanatokea, ndio maana unaona unakokotwa unaenda unakandwa.
Alafu hiyo technical foul ukicheza utaonyeshwa kadi. Kwa hiyo tutarudi pale pale kwamba Rodri kakosekana.
Yes. Ndio maana nakwambiaje,
na tukisema technical foul ni foul ambayo haiwezi kukupa kadi. Utachezaje mpira bila kupata kadi?
Kuna muda unatokea kwenye mechi yenu nyie na Ipswich Town imechezwa juzi. Ni mechi ambayo haina kadi yoyote kwa timu yoyote ile.
Kuna kitu kimoja N'Golo Kante alimfanyaga Rodri mpaka leo atasahau. Tuondoke hapo hivi. Unaikumbuka ile?
Ila mimi nilitamani sana Rodri angekuwepo kwa mfano kwenye hii mechi waliowekwa 4. Maana yake Rodri ana kauli zake za ovyo sana akishafungwa zile, oh they didn't offer nothing.
Ana panic sana.
Ningependa sana kusikia.
Unapigwa 4 afu hujaofa nothing.
Ana panic sana yule jamaa.
Bana, jana nafikiri jana kuna wachezaji wawili wakubwa wamezungumza kauli za kuhusiana na issue zao za mikataba.
Yeah.
Mohamed Salah nafikiri alizungumza juzi na hii imeleta reaction kubwa sana kwa Jamie Carragher.
Yeah. Yeah.
Anasema kile ambacho akizungumza sio kitu sahihi.
Yeah.
Lakini pia kwa mtu ambaye afahamu alizungumza nini, alisema bado hajaletoa ofa yote ya mkataba.
Na alisema kwa sasa hivi ye anajiona kama yuko nje zaidi ya alivyo ndani.
Yes, lakini Kevin De Bruyne pia naye kazungumza hapo hapo Man City kwamba mazungumzo yatakuja, lakini kama hayatakuja basi huu ndio utakuwa mwaka wangu wa mwisho.
Yeah.
Ninachotaka mimi ni kucheza mpira mzuri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.